Wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Tukiwa tunaendelea na mtiririko wa khutba hii kuunganisha na khutba iliyopita wiki iliyopita msikiti mwingine, tuligusia kule kwamba shetani ana mapito mengi sana na ana milango mingi ya kuingilia kwa watu. Uadui wake ni mkubwa mno na haingii kwa mlango mmoja kwa watu wote. Tukagusia huko tukisema katika jumla ya milango yake, wafanyabiashara na watu wenye vipato, shetani huingia kwenye mlango wa kuwatisha sana kufilisika na kuwapambia sana kwamba njia ya kupona kwao ni riba. Tuligusia hilo katika khutba iliyopita, na kuwatisha sana kutoa sadaka. Watu wenye vipato wanatishwa sana hilo, na hasa kupambiwa riba kwa kuogopa kufilisika. Tukazungumza pia kwamba ana mlango anaopita kwa kina mama, mlango wa kuwapambia mapambo yaliyoharamishwa. Kwa hiyo kina mama hupambiwa na shetani kwamba hajakuwa mzuri mpaka aingie kwenye pambo fulani lililoharamishwa, ndio nafsi yake inatulia, sasa anaona eti yuko mzuri. Tukagusia pia kwamba shetani haachi, ana milango pia mpaka kwa watu wa kheri na watu wema, hawaachii. Mlango wake anaoingia kwao huingia kwa mlango wa kuwapambia wajionyeshe, wafanye ria. Anaingia kwa mtu mwema mpenda kheri, anamwambia we, kheri zote hizi unazofanya watu hata hawajui, njia za kuwajulisha zimejaa, Chukua waandishi wa habari hapa wakuone kidogo. Kwa hiyo anamtia tia vipambo mpaka amuharibie zile kheri anazozifanya. Hizi zilikuwa ni katika tulizozungumza na mwendelezo wa kumzungumza shetani na uadui wake, bado tunaendelea. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametupa mwongozo na akatuzindua uadui huu wa shetani, na akatutaka tukimbilie kwake sana. Pamoja na kwamba alizungumza vitimbi vya shetani ni dhaifu, na akasema na ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, lakini hawa wadhaifu wawili wakipambana wenyewe kwa wenyewe, hii vita huwa inaendelea tu, inaendelea tu, inaendelea. Sasa mwanadamu akaambiwa njoo kwa Allah, vita ndio utaiweza. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Suratu Nisa aya 27 na 28 akisema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wallahu yuridu an yatuba alaikum, na Allah anataka kwenu mrejee kwake kumtii ili akupokeeni. Allah anataka hivyo kwenu.
Muwe mara kwa mara mnaangalia sheria zake, mnarudi kwake, mnamkimbilia yeye. Allah yuko tayari kukupokeeni. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, na wanataka wale wanaofuata matamanio ya nafsi zao, wale wanataka kwenu nyi waumini, antamilu mailan adhima, muelekee huko kwenye upotevu, kuelekea moja kwa moja, muache mafundisho ya Allah mpaka mshindwe kurudi. Allah akaendelea kusema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah anataka kwenu kukupunguzieni mzigo, muitikieni yeye. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu ni dhaifu. Huu udhaifu wake huwa hauishi mpaka arudi kwa Allah ili apate nguvu za kuweza kumkabili yeye shetani anayemsumbua, ili amwabudu Allah vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala pia akatuzindua kwenye surati Al-A'raf ubaya huu wa shetani. Surati Al-A'raf kuanzia aya 14 mpaka 17, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza tukio la zamani la asili tangu kuumbwa baba yetu Adam. Pindi Ibilisi alipokwisha kataa kumsujudia baba yetu Adam na akafukuzwa kwenye rehma za Allah, alimwambia Allah, sasa ya Rabbi, basi nina ombi moja kwako. Allah akamwambia sema. Naomba unipe umri mrefu. Haya maneno yakarekodiwa. Qala, akasema faandhirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi, nipe umri mrefu mpaka watakapofufuliwa hawa. Qala, akamwambia Allah, innaka minal mundharin, utapewa umri mrefu, umekwisha pewa umri mrefu. Lakini Allah alibaini sehemu nyingine kwamba sio mpaka watakapofufuliwa, ila yaumil waqti maalum, mpaka kipindi maalum ninachokijua mimi. Lakini umri mrefu akawa tayari amepewa Ibilisi. Alipopewa sasa akatulia vizuri, akamwambia ehe, sasa sawa sawa, ninachokitaka mimi. Qala, akasema fabima aghwaitani, basi kwa kule kuniacha mimi nikawa nimepotea hivi kwa ajili ya huyu Adam, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia hawa yeye na kizazi chake njia yako iliyonyooka, lazima niivuruge. Thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitakuwa nitawaendea hawa mbele yao mimi kuvuruga. Wa min khalfihim, na nyuma yao pia wakitaka kugeuka mimi navuruga vuruga, hawaelewi kitu. Wa an aimanihim, na upande wa kulia kwao pia mimi nitavuruga vuruga tu. Wa an shamailihim, na kushotoni kwao pia mimi nitavuruga tu mpaka wachanganyikiwe. Lakini akasahau, hakuweza kusema na juu pia nitavuruga na chini pia nitavuruga, huku hawezi. Akaacha juu kuko wazi, chini kuko wazi. Kwa hiyo tunapochanganyikiwa, tumevurugwa, tuelekee kwa Allah. Ya Rabbi, tumekwisha vurugwa, tunakimbilia kwako. Allah yuko tayari kutupokea. Tunapovurugwa tukaweka kichwa chetu chini huku tukasema ya Rabbi, wewe ndiye mkubwa peke yako, sina pa kukimbilia. Allah yuko tayari kutupokea. Akasema mimi nitawavuruga hawa, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Yani wengi wao watakuwa hawakushukuru tena wewe, wanajiona kila kitu cha kwao. Huu ni uadui wa shetani alioutangaza wazi. Allah akaturikodia tena vile vile kwenye surati Al-A'raf aya 26 na 27, akasema hivi: ya bani Adam, nyi wana wa Adamu nyinyi, qad anzalna ilaikum libasan, tumekushushieni mavazi mazuri ya kuvaa, yuwari sawatikum, yatakayostiri, yanayoweza kustiri aibu zenu, yanaficha kabisa aibu zenu. Warisha, na tumekushushieni mavazi mengine ya mapambo, mjistiri, mjipambe, mali nyingi, tumekupeni vyote. Akatuzindua akasema, walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ndilo vazi bora. Jivisheni uchamungu kwanza, vazi kubwa hilo la uchamungu. Na hii inatufundisha unapokwisha vaa vazi la uchamungu, ndipo hapo unapoweza kuchagua hata kuvaa. Ukikosa vazi la uchamungu hata kuvaa hujui, yaani hujui.
Utapambiwa na shetani ovyo ovyo, utakwenda tu. Angalia kina mama maskini wanapokosa vazi la uchamungu, wanavyotafuta namna za kuvaa, halafu wanachanganyikiwa. Mtu katika siku yake ya furaha kweli kweli, leo ndio anamshukuru Mungu kwa kupata mume. Mwanamke umepata mume leo, mume umefungishwa ndoa, watu wote wameshuhudia, anavaa vazi kubwa, watu huku mpaka wanalibeba, lakini huku kwenye sehemu ambazo ndio muhimu za kustiri zote ziko wazi. Vazi limebebwa mpaka anaingizwa kwenye gari, linafanya kurundikwa kama gunia hivi, haliingii, mlango unafungwa, halikumalizika vazi. Amevaa nini akiulizwa huyo? Kwa sababu ya kukosa uchamungu, mtu hata kuvaa huwa hajui. Kwa hiyo Allah akazindua mwisho, walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ndio vazi bora. Tuvae uchamungu, tujue kuvaa. Tukikosa uchamungu hatujui kuvaa. Vijana nao maskini wa kiume wakikosa uchamungu nao hawajui kuvaa, wanachanganyikiwa tu. Mtu anaweza akavaa mikufu 50, ameivaa shingoni namna hii, amevaa na hereni na nini, amesuka na nywele. Mvulana huyo, mvulana tena ndio wa kisasa huyo, mikufu mikubwa mikubwa ile ya kufungia mbwa na nini iko hapa shingoni, utafikiri anataka kufunga mageti na kufuli. Nini? Alafu mwingine atafuta mpaka na kufuli anaifunga kwenye suruali pia. Yaani tabu kweli kweli, kufuli kwenye suruali ya nini na alimradi tabu tu. Viatu namba 10, mguu namba 6. Ayo, vipi? Kukosa uchamungu kunamfanya mtu mpaka anashindwa kujua kuvaa. Allah amezindua muhimu sana hii, walibasu taqwa dhalika khairu dhalika min ayati llah. Hizo ni katika dalili za Allah kukuleteeni vitu vizuri, kuonyesha anakujalini na anakupendeni. Huyu huyu Allah ndiye alimwambia Ibilisi, sujudia Adamu, la'allahum yadhakkarun, huenda wanadamu wakapata mawaidha wakatambua baada ya kuletewa dalili hizi. Ya bani Adama, e nyinyi watoto wa Adamu nyinyi, la yaftinannakum shaitan, asikutieni mtihani shetani akakuvurugeni, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama vile alivyowatoa wazazi wenu kule peponi. Yanziu anhuma libasahuma, akaanza moja kwa moja kuwashawishi kuwavua nguo zao. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe yale ambayo yatakuwa ni mabaya kwao, aibu kwao, awaonyeshe sehemu zao ambazo ni aibu. Akatuzindua Allah akisema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu, huyu Ibilisi huyu na shetani mkubwa anakuoneni yeye pamoja na ndugu zake wote wa aina yake, majini wenzake wote wanakuoneni. Min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Shetani mbaya huyu, adui huyu, adui mbaya. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, Allah anasema kwa hakika tumewafanya mashetani wawe ni marafiki wapenzi wasaidizi wa watu wasiokuwa na imani. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, angalia aya inavyoishia. Shetani ni rafiki mpenzi msaidizi wa watu wasiokuwa na imani. Leo angalia katika mitandao kadhia ya mashetani na majini wanavyozungumzwa na kupambiwa, utapata hiki, jini anaweza akakusaidia hivi, shetani akakusaidia hivi, alafu unapambiwa, unaambiwa wako mashetani wengine ni waumini, majini wengine ni waumini bwana. Majini waumini watakusaidia, watakupa hiki, watakupa pete hii, watakupa hili. Kama jini ni muumini, huwa hana tabia ya kukaa na watu, anafuata nini? Anapita tu, imetokea mmeona, basi kesi imekwisha. Aje ishi na wewe akusaidie wewe kwa lipi? Ana kazi zake, naye ametumwa kumtumikia Allah. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, kwa hakika tumewafanya mashetani ni wasaidizi, ni marafiki, ni wapenzi wa watu wasiokuwa na imani. Ndugu zangu, tuwe makini sana na mafundisho haya. Kwa hiyo shetani anaweza akaunga urafiki kweli na mtu, lakini jiangalie akikuunga urafiki we ni nani? Kuwa makini. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uadui wote mkubwa huu wa shetani na ukakamavu wake, lakini udhaifu wake unaishia hapa. Akatufundisha Allah akasema Katika Surat Al-A'raf aya ya 200, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na pindi ikitokea amekupuliza shetani, umekujia kutoka kwa shetani upulizo wake, wasiwasi wake, fasta'idh billah, sema tu mara moja a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukishasema hivyo, innahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua. Mara moja amesikia maneno yako, anakulinda, anakufahamu vizuri sana. Kwa hiyo udhaifu wa shetani upo katika kumkumbuka Allah. Tukimkumbuka Allah tu shetani hana nguvu. Ukimsahau Allah, shetani papo vitimbi vyake vinakuwa na nguvu, pamoja na kwamba ni dhaifu, kwa sababu na wewe unakuwa dhaifu. Mara moja tu atakusumbua hivi, atakusumbua hivi, umemsahau Allah. Kwa hiyo turudi kwenye mafundisho ya Allah, tufanye dhikri sana, tuwe karibu na Allah. Hapo mara moja shetani tunakuwa tumemgaragaza chini. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la'ana Allahu alwashimat, Allah amewalaani wenye kutengeneza tatuu, kujitoboa toboa akatengeneza tatuu akajichora chora, ikiwa anajitengeneza mwenyewe au anamtengeneza mtu mwingine, mbele ya Allah ni mal'un, amelaaniwa. Akawataja kwa sifa hii, halafu akasema walmustawshimat, na wale wenye kuwataka wenzao wawatengeneze tatuu. Naye huyu kitendo hiki halafu kwenda kutengenezwa ile tatuu, naye anakuwa amelaaniwa mbele ya Allah. Huyu Allah amemlani. Sasa angalia leo tulivyovurugikiwa katika maisha baada ya kumsahau Allah. Tunaona vijana mpaka anaona hakuna kujipamba bila ya tatuu, mpaka wengine wakajipamba mwili mzima wakajichora tatuu mpaka usoni. Hii ni hatari kubwa mtu akikosa uchamungu. Turudi kwa Allah. Wanamisat, na amewalaani Allah wale wenye kujing'oa nywele za mashavu. Hasa kina mama wanapenda sana, imetokea siku hizi hata na wanaume nao wanayo sana hiyo tabia. Akifanyiwa nani masaji huko na nini, basi na vinywele nywele vinavyotokea humu, kujing'oa ng'oa humu. Kina mama wamekataliwa ndio wao nywele za usoni usoni kabisa kujinyoa nyoa, wana tabia hiyo mpaka wametengenezewa dawa maalum. Ataruhusiwa akiwa ameota nywele zile zinazomfananisha na mwanamume tu, ameota masharubu, ameota ndevu, hizo zinaruhusiwa. Lakini Mungu amemtia mtihani, kuna vinywele nywele tu vimeota vimalaika, basi kufanya hivyo nao wamelaaniwa. Walmutanammisat, na wale wenye kuwataka wenzao wawafanyie hivyo, kuwang'oa ng'oa nywele za kwenye mashavu. Leo imekuwa ukiingia saluni pia kuna mtindo mara unapitishiwa uzi, unatolewa tolewa vinywele nywele. Tuwe makini sana. Walmutafallijat lilhusni, na wale wenye kuchonga chonga meno kwa ajili ya kutengeneza mianya, kuonyesha uzuri kwa mwanya fulani. Kwa hiyo wako watu ingiza ingiza namna vifaa vya kutengeneza mianya, meno wanaitengeneza mianya. Mtume akamalizia almughayirati khalqillah, wenye kubadilisha viumbe wa Allah. Allah amemuumba hivi, anamtengeneza awe na sura nyingine, amelaaniwa. Kwenye riwaya nyingine pakatajwa kundi jingine, alwasila walmustawsila, mwenye kuunga nywele, ameunga nywele zake mwenyewe au akamuunga mtu mwingine. Kuunga nywele kwa nywele nyingine au kwa kitu kingine, amelaaniwa mtu aliyefanya hivyo.
Na hili limeendelea leo, liko sana. Kina mama nao wamekutwa na hilo, na kina baba wote. Watu hawaridhiki mpaka nywele ziungwe, imma zinaungwa kwa nywele au zinaungwa kwa uzi au zinaungwa kwa vitambaa au kwa kitu chochote. Nywele muda ambao zimeungwa kubadilisha umbile la mtu, basi hicho kitendo hakiruhusiwi kuunga nywele. Huwa naulizwa mara nyingi nyingi, wengine wanasema kufunga, nawaambia sio kufunga, kuunga. Kufunga ilitokea labda mwanamke ameisuka nywele imefika mwisho, akawa badala ya kuweka raba bendi ya kufungia pale tap, mara nyingi tena watoto ndo wanafanyiwa hivyo, pengine anafungwa zile nywele zake, alafu mwisho kuna kiraba bendi fulani kimetiwa na vinani, huyu amefunga nywele, ameifunga nywele mwisho. Lakini huyu mwingine sasa anaifunga kwa uzi, alafu bado uzi umening'inia, huyu ameunga. Kuunga hakuruhusiwi, ni laana. Hilo ni jambo ambalo limeota mizizi sasa hivi. Allah atulinde na shari hiyo. Na hadithi nyingine kuhusu vitimbi vya shetani, Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku moja amepanda mnyama na mtu mwingine alimpakia. Yule mnyama akajikwaa mpaka akakaribia kuanguka. Basi alipokuwa hali ile, yule bwana akasema taisa shaitan. Taisa shaitan manake ana maana aangamie shetani, afilie mbali, akose nguvu, ako hivi, yani Mungu amlani hivi na hivi, yani maneno kama hayo. Sasa akawa yeye anamwapiza shetani, taisa shaitan. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivi, la taqul taisa shaitan, usiseme hivyo aangamie shaitani. Maana yake maneno haya ni nini? Tusikilize huku mbele. Fa innaka idha qulta dhalik, kwani wewe unaposema hivyo taisa shaitan, taadhama hatta yakuna mithla albayt, anajifutua yule, anakuwa mkubwa, anajiona mkubwa mpaka anakuwa kama jumba. Halafu anasemaje? Wayaqulu biquwwati, ameanguka yule mnyama kwa nguvu zangu. Maanake anasema mimi ndio nimemwangusha, wakati mnyama hakumwangusha yeye. Lakini uliposema angamie shetani, anasema sawa sawa, nimemwangusha mimi. Kwa hiyo wewe umempa pawa bure ya kujitukuza. Walakin qul, lakini sema bismillah. Ulipoona tukio hilo, ima umejikwaa wewe au amejikwaa huyo mnyama au umetaka kuanguka, sema bismillah. Unaposema bismillah, fa innaka idha qulta dhalik, wewe unaposema hivyo, tasaghara hatta yakuna mithla dhubab, anakuwa mdogo shetani, ananyong'onyea mpaka anakuwa mdogo kama nzi. Kwa hiyo njia ya kumdhoofisha shetani ni kurudi kwa Allah. Unapomsahau Allah, yeye anajifutua, unampa nguvu. Mnyama amedondoka kwa kujikwaa, sio yeye, lakini uliposema angamie shetani, anasema sawa sawa, ndio mimi nimemfanya hivyo. Umemtukuza bure bwana. Tusimtukuze shetani bwana, akatuvisha nywele, akatufanya hatujui kuvaa, akatufanya hatujui kutafuta chakula, mpaka tukatafuta pete, mpaka tukatafuta nini. Vyote hivi ni kumpa nguvu za bure, tunakosa imani. Allah atulinde na shari hizo. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.